Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa neema ya kuweza kushiriki pamoja tena ibada ya leo, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Vile maandiko yanasema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba. Mungu ametupa neema ya kumwendea, tumevutwa na yeye, tushiriki ibada hii. Jina la Bwana libarikiwe. Aidha, ninawashukuru sana viongozi wa kanisa, wachungaji na wenzako wote, ninawashukuru sana kwa kunikaribisha. Mimi ni mgeni hapa, ni mara yangu ya kwanza kuhubiri hapa, na naamini Mungu atanitia nguvu kuhubiri sawasawa na alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Benjamin Abeli, ni mwalimu kwa taaluma. Shahada yangu ya kwanza ni ya ualimu na ni mwalimu wa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninatoka usharika wa Kijitonyama kwa mchungaji Kimaro. Bwana Yesu asifiwe tena. Na hata sasa Bwana ni mwema. Hebu tupungiane mkono kama tuna amani. Pigie Yesu makofi mengi tena. Mimi ni mwalimu, nitafundisha kwa muda mchache na ninaamini Bwana atakubariki. Amen. Ngapi wako tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Amen. Fungua pamoja nami kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26. Nitasoma mstari wa 3 mpaka wa 5. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Na kutokea hapo tutajifunza kwa dakika chache na Mungu atatusaidia. Maandiko yanasema hivi: Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Mungu alimfanikisha. Mungu alimfanikisha. Nitarudia. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Akajitia nia amtafute Mungu. Akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Na Bwana ayabariki maneno yake katika jina la Yesu. Nataka tujifunze somo linaloenda kwa kichwa cha faida za kumtafuta Mungu mapema. Faida za kumtafuta Mungu mapema, au faida za kumtafuta Mungu ukiwa kijana. Faida za kumtafuta Mungu mapema. Na kama wewe ni kijana, faida za kumtafuta Mungu ukiwa kijana. Mapema ina maana nyingi. Ina maana kabla ya kuanza jambo, kabla ya kuanza jambo ambalo Mungu amekupa kufanya, Maana yake ni mapema, lakini pia mapema inamaanisha umri wako.